Wanazuoni wetu wamekubaliana bila ya khilaf anna khabara al-majhul hadar. Ittafaqa al-ulama ala anna khabara al-majhul hadar. Khabaru al-majhuli hadar. Wamekubaliana wanawazuoni kwamba habari ya asiyejulikana, habari ya mtu asiyejulikana, taarifa kutoka kwa mtu asiyefahamika, hadar, habari yake na taarifa yake haina kima, haina kima, haina thamani kwetu sisi Waislamu, hatambulikani. Wasiotambulikana imma aitwe majhul, majhulul aini. Majhulul aini, majhulul ain ni mtu wewe humfahamu kabisa, humjui ni nani, mtoto wa nani, katoka wapi, humjui dhati yake, umemuona tu nani, mimi Allahu a'lam, anaitwa majhulul ain. Majhulu al-ain, asiyetambulikana dhati yake, haipokelewi habari yake. Kadhalika kuna mtu anaitwa majhulul hal. Majhulul hal anaitwa nani? Majhulul hal, ambaye haitambulikani hali yake. Hakuna mwanawazuoni aliyemuwathikisha kwamba fulani ni thika, pokeeni habari zake. Hakuna alimu huyo aliyemuwathikisha, aliyempa tawthiq, anaitwa majhulul hal. Na hawa wapo kwenye wapokezi wa hadithi, huyu ni majhulul ain, huyu majhulul hal. Na kuna mtu anaitwa majhulul adala. Majhulu al-adala, majhulul adala, ili asiwe majhulul adala, hautambulikani uadilifu wake, hatujui uadilifu wake, hatuna tulijualo juu ya uadilifu wake. Kwa hiyo anaitwa majhulul adala. Ili asiwe majhulul adala, atakiwa abebe mambo kadha. La kwanza, an yakuna musliman, awe ni Muislamu. Ili asiwe majhulul adala, asiyetambulikana uadilifu wake, ili atoke huko, sharti la kwanza awe Muislamu, an yakuna muslima. Sharti la pili, alla yakuna kadhiba, asiwe ni muongo. Sharti la tatu, alla yakuna muttahaman bilkadhibi, asiwe anatuhumiwa uongo. Sababu kuna mtu muongo, kuna mtu anatuhumiwa. Tuhuma ni tuhuma, iondoke tuhuma, lithibiti jambo juu yako. Kwa hiyo tuna mashaka naye, twamtuhumu, tunatuhuma, yaweza ikaondoka ikawa kweli au ikawa sio kweli. Kwa hiyo alla yakuna muttahaman bilkadhib, asiwe anatuhumiwa uongo. La nne, alla yakuna fasika, asiwe muovu. Fasik anayedhihirisha maasi, asiwe muovu, jiongo, jizi, jambazi, nyang'anyi, tapeli, zinzi. Sharti la tano, alla yakuna mubtadi'an, asiwe ni mzushi, mtu wa bid'a. Na hili kuna tafsili yake. Asiwe mubtadi'. Mubtadi' gani? Ni ili awe asiwe majhulu la adala. Mubtadi' mubtadi' anailingania kwenye bid'a yake, akapokea hadithi ambazo zinaendana na zile bid'a zake. Mfano likawa ni Shia, alafu likapokea hadithi zinaendana na ushia wake dhahiri, au je khawarij, likapokea hadithi ambayo huvutia kwenye ukhawariji wake. Kwa hiyo asiwe mtu wa bid'a mwenye bid'a ambayo hulingania kwenye bid'a zake. Hayo ni matano yakipatikana kwa mtu anakuwa si majhulul adala, Lakini likipatikana mmoja katika haya, muongo asifika kwa sifa hiyo, fasik, muovu, bado atakuwa huyo mtu ni majhulul al-adala, hautambulikani uadilifu wake, si muadilifu. Kwa hiyo wameafikiana wanawazuoni, habari yoyote itokayo kwa mtu majhul hadar, haina kima, haina thamani. Kwa hiyo haipasi Muislamu kuchukua habari kutoka kwa mtu yeyote akawa na kaona wapi, ameona kwenye Twitter, ameona sijui kwenye Facebook, kuna habari imeziona wapi, nani alitoa habari hizo? Mimi simjui, lakini jamaa fulani amerusha, yuko wapi huko, nani? Wamjua uadilifu wake, waijua hali yake, kuna ambaye amemwathikisha, yafahamika dhati yake? La, ni majhulul ain, ni majhulul hal, ni majhulul adala. Habari haipokelewi wala haifanyiwi kazi. Sembuse mtu kuchukua kutoka kwa kafiri moja kwa moja, mzungu fulani huko, mtafiti fulani, Humphrey nani sijui kitu gani, Muislamu ya jahili. Mbaya zaidi kwamba ukachukua hizo habari ukawa unawahadithia Waislamu msikitini, unataja marejeo, wametaja kafiri, amesema mzungu fulani, sijui mwanasiasa fulani, mwanasayansi fulani. Na mambo hayaruhusiwi Kiislamu. Ndio maana Ibn Taymiyyah kwenye riwaya zake anasema qubha liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu. Qubha, yani yatosha mtu kuwa ni mbaya, tosha mtu kuwa ni mbaya kabisa yule ambaye ameitupilia Qur'ani nyuma ya mgongo wake. Wa idha istadalla, na anapojenga hoja juu ya jambo, yaqulu, husema qala al-akhtalu, amesema al-akhtal. Na akhtal wanasema ulama ni rajulun nasrani, ni mtu mkristo kafir, ajenga hoja kwa maneno ya kafir. Qubhan liman nabadha al-Qur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtal. Sisi haturejei kwa akhtal, haturejei sisi kwa John wala Paulo wala kwa nani, la, haturejei sisi kwa hao. Sisi tunarejea kwenye Qur'ani na Sunna. Tunasema qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia. Kwa hiyo mtu atakiwa uchunge ulimi wake, asisombe sombe tu maneno na kuhamisha hamisha, hata kama amepokea kutoka kwa mtu wala hamjui wala hamtambui. Na haya maafa hutokea kwa wale ambao wanakithirisha kusema sema, kama alivyosema ahlul ilm, man kathura kalamuhu kathura saqtuhu, yule ambaye maneno yake yatakithiri basi kuteleza kwake kutakuwa kwingi, kuteleza kwake kutakuwa kwingi. Alafu ukiwa ukishahadithia habari sio ya kweli, ikaja ikabainika kwamba si kweli, taarifa uliyotoa sio ya kweli, maneno uliyozungumza hayana uthibitisho, hayakuthibiti, sio ya kweli. Ibn Uthaymeen rahimahullah anauliza, madha yakunu maqamuk, yani nafasi yako sasa kwenye jamii itakuwaje? Hadathta an shakhsin bihadithin, umemhadithia mtu fulani au umehadithia hadith fulani kuhusu mtu fulani, alafu ikaja ikabainika kwamba si kweli, ikaonekana kwamba wewe ulikosea, utakuwa kwenye nafasi gani wewe? Tanzil martabatuka inda nas, daraja lako kwa watu litashuka, kama mtu fulani si mtu makini, fulani si mtu makini, alituambia hapa siku moja jambo fulani kadha wa kadha wa kadha wa kadha kadha, kumbe wala halina ukweli wowote, muongo tu alikuwa. Tayari daraja lako mbele ya watu limeshuka. Haya amesema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah.